Tujiamini na hali zetu au ni lazima tuweke kachumbari pamoja na mayonnaise? Tunaangalia jamani leo kujiamini katika kuanzisha uhusiano. Nambari yako ni 0763809770. Tunavyozungumza haya yametokea. Kwanza kabisa tuanze na yupi? Tuanze na yule wa nguo za jeshi eh?
Ya nguo za jeshi.
Sawa sawa. Mwenzetu Jafari Mponda alipata kisa chake wiki kama mbili zilizopita.
Yeah.
Wa kijana yule wa Sengerema. Mponda, tukumbushe kwanza ilivyokuwa.
Si umewahi kusikia watu wakisema jitahidi mpenzi wako akupende kama ulivyo? Vipi nawe, unapendwa kama ulivyo au libwinumbwinu? Sasa bwana we, huko mkoani Mwanza wilayani Sengerema, kijana mmoja amejikuta matatani huku akiishia kuhukumiwa kwenda korokoroni ili kutumikia adhabu yake. Kijana huyo aitwaye Rajab Reli mwenye umri wa miaka 22 amejikuta katika mikono ya sheria kisha kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 jela mapema wiki hii baada ya kukutwa na hatia ya kuvaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ bila ruhusa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Nyamhanga Tisoro mbele ya hakimu Evodius Kisoka, mshtakiwa alitenda kosa hilo Desemba 5 mwaka 2024 katika kijiji cha Kasisa, wilaya ya Sengerema, kinyume na kifungu cha 178 mabano 1 cha sheria ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Baada ya kusikiliza pande zote za ushahidi, hakimu Kisoka alijiridhisha kuwa ushahidi uliotolewa kwa upande wa jamhuri ni mzito na haukuacha shaka lolote. Hata hivyo, mshtakiwa alipopewa nafasi ya kujitetea kwa nini asipewe adhabu, aliomba mahakama hiyo imwachie huru kwa kuwa ni mkosaji wa mara ya kwanza na alivaa ili akubaliwe na mchumba wake. Rajabu alinukuliwa akisema kuwa, Mheshimiwa Hakimu, naomba nisamehe kwa kuwa ni kosa la kwanza. Nilivaa na kwenda kumuonesha mchumba wangu kuwa mimi ni askari wa jeshi ili asinikatae. Ombi hilo lilitupiliwa mbali na hakimu Kisoka na kutoa hukumu hiyo ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama ya Rajabu. Hii ni Mikasa ya Dafrao, nami ni Jafari Mponda.
Ikabidi hiki kisa kiingie tu kwenye mikasa ya Dafrao ya Jafari Mponda. Ndugu yetu hapo uzalendo kamshinda, ikabidi amwaminishe yule mtu anayempenda kwamba yeye ni askari jeshi. Lakini sasa ndivyo ambavyo likamkuta jambo. Tunaulizana sasa jamani, inawezekana kuanzisha uhusiano bila kuwa na udanganyifu wowote, tukajiamini kama jinsi tulivyo? Mwanajopo nambari 1 ni wewe uliyepo hapo nyumbani na popote pale unapotazama. 0763809770 ndio nambari yako, unaweza kushiriki na sisi hapa, tushirikishane kwa pamoja, tutumie ujumbe na utupigie WhatsApp video call. Na utupe uthibitisho kwamba mimi niliweza kumwambia ukweli kwamba naweka godoro chini geto na akakubali kuja, au kuazima kitanda. Tuambie ukweli kama ilikuwaje.
Basi hii bora kama unatusema.
Leo Karungi lazima useme ukweli.
Basi bora kama yaani hii basi unatusema unatusema lazima hadi kitanda, lazima hadi mashuka. Bahati mbaya mashuka waliokupa kuna shuka la MSD la hospitali.
Ukimwambia
Kwa makini.
Tayari tunao wanajopo ambao tutashiriki nao hapa studio. Mwanajopo aliyekuwa wa kwanza kufika na hajatudanganya.
Ndiyo.
Amekuwa wa kwanza kufika, tunaye si mwingine bali ni Irene Kamugisha, mshauri wa mahusiano.
Kamugisha.
Karibu sana, na mshauri mwelekezi wa maisha. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa asubuhi ya leo.
Nashukuru sana. Nimefurahi kuwa hapa.
Umewahi pigwa kasaundi afu kajua huyu alinidanganya?
Of course. Zinatokea,
Wanaume tunaonekana waongo.
Nyie ndio waongo zaidi.
Zinatokea.
Sisi
Zinatokea pande zote, lakini Zinatokea pande zote.
Sisi ninyi. Okay.
Inategemea na mtu alivyo. Haijalishi mwanamke au mwanamke. Mwanaume anaweza akafake na mwanamke anaweza akafake. Au both of you mkikutana wote mmefake, okay.
Basi ni vyema sana, lakini pia tutapata kupata maoni kutoka mikoani kwa upande wa Mtwara na mkoani Tanga, na Geoffrey Mwamnyanya hapa mwanasaikolojia, wakati ukiruhusu tutaungana naye pia. Lakini tuelewe kwanza hii dhana ya mahusiano au uhusiano ni nini hasa?
Atakuja Shabani Maulidi hapa. Hakuna mahusiano, walishakataa.
Uhusiano.
BAKITA watakuja hapa tutapigwa fine.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo hii dhana ya uhusiano imekaa vipi? Unajua, unapokuwa unaanzisha uhusiano, pale tu mnapoanza mnakuwa mnajenga msingi wa uhusiano wenu. Kwa hiyo ukienda kwenye first of all, mnapoanza kufanya zile mambo zinaitwa dates na nini, manake umeshakuwa interested na mtu. Yaani Wakarungi umepiga saundi, saundi imeeleweka, mkakubali mkutane na yule binti akakubali kuja, tayari mmeanza makubaliano ya kuwa kwenye uhusiano kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuanzia pale mnajenga msingi wa uhusiano wenu. Mnazungumza nini, mnaulizana nini, mnasema nini, tayari mnajenga msingi wa uhusiano wenu. Kwa hiyo mi napenda kuwafundishaga vijana kwamba ni lazima ujifunze maswali sahihi ya kuuliza mnapokuwa kwenye date. Msiende pale ukasifiwa umependeza, umevaa vizuri, ukafurahi, ukaondoka. Hujamuuliza huyu kijana unafanya kazi wapi? Hujamuuliza wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu? Hujamuuliza ehe, maisha wewe unayaonaje? Lazima uelewe mtu na mtazamo wake juu ya maisha, kwa sababu huyu mtu utaenda kuishi naye. Labda uniambie hamna nia ya kuendelea mbele, yani ni ile una test mitambo. Nasikia wanaume huwa mna test mitambo yani.
Nipo.
Yani unatamani tu kuona kama je, ukipiga sound inaweza ikaleta impact.
Ah, okay.
Lakini kama ni binti ambaye umempenda na unatamani kwenda naye mbele kwenye maisha, basi ni vizuri kujifunza kuuliza maswali sahihi. Uliza maswali sahihi juu ya mitazamo. Kama dini pia ni kigezo kwako, inabidi ujue anasali wapi. Sio leo unakutana na Abdul alafu wewe ni Sofia, alafu mkiingia ndani mmeshaoana, we Sofia unataka uende kanisani na watoto, alafu huyu naye anataka Ijumaa aende akasali na watoto. Kwa hiyo kuna swala la dini pia lazima uulize, lazima ukubaliane na dini yake na mkubaliane kwamba mkiingia kwenye ndoa watoto watasali wapi ikiwa nyie mnapendana. Haya, kuna swala la dini, kuna swala la fedha. Umeona, lazima uone uelewa wa mtu kifedha. Inawezekana Mercy wewe unajielewa sana kwenye mambo ya hela. Wewe ni mtunzaji, una invest, unafanya nini, unafanya nini, lakini ukikutana na mtu mfujaji, huwezi kupiga hatua. Yaani huwezi kupiga hatua. Kwa hiyo lazima uangalie huyu mtu, je, uelewa wake wa fedha uko vipi? And you can know in matter of seconds ukiuliza maswali sahihi. Yaani unaweza ukajua, unaweza ukadetect.
Utaweza kujua.
Ukiuliza maswali sahihi unaweza ukapata majibu sahihi.
Na
Exactly.
Ah, okay.
usiulize kwamba unataka kujudge.
No judging. Wanasema we listen but we don't judge. Kwa hiyo unauliza swali, wewe unajua nia, jibu linalokuja litakwambia mtu ni wa aina gani. Ehe, alafu la pili unaangalia mindset au mtazamo wa mtu. Kuna watu wana fixed mindset, kuna watu wana growth mindset. Fixed mindset ni yule mtu ambaye akiweka na mtakuwa mmekutana na baadhi ya watu. Akiweka msimamo wake ni moja, ang'oi. Awe sahihi, awe
Ah, nyeupe ni nyeupe.
yani kuna ile nyeupe nyeupe na black na ni black ni black. Lakini kuna mtu akiweka moja, yani ndo nyumba itafata hivyo, mtoto, mama, dada wa kazi, kila mtu atafata hivyo.
Hashauriki.
Ah, okay.
Ashauriki. Hiyo inaitwa fixed mindset. Huyo mtu
Sio open minded.
Yaani yupo fixed.
Yani ana okay.
Yani hataki kusikia cha mtu.
Sasa huyo utamjua kwa
Yani yeye ndo yeye.
Okay.
maswali.
Yaani mimi mama aliniambiaga hivi. Alikwambiaga hivi wewe unaishi.
Hiyo utaijua kwa maswali dairi.
Utamjua Messi. Hiyo sasa sio swali. Hiyo unamuobserve. Unamwambia labda anakuambia leo tuna date na lili tutaenda sehemu fulani. Ukamwambia lakini hapana, naona sehemu fulani ni pazuri zaidi. Anakuambia tutaenda huku.
Na mkifika pale anakuambia tunakula hiki.
Tupe sababu za kwenda huko.
Yani tutakwenda huku.
Tutakwenda huko.
Nimeshasema ni huku. Kwani unalipa wewe?
Na tukifika pale anakuambia kunywa juisi ya chungwa.
Uelewa? Ehe.
Unamwambia hamna.
Anaweza
Lakini mimi huwa nina allergy na juisi ya kunywa tuone allergy.
akakupa choice. Anaweza akakupa choice ya kuchagua. Lakini ni vizuri ukaangalia mtu ambaye, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu sasa hivi wa uwazi. Wanawake wanafanya kazi, wanaume wanafanya kazi. Umeona? Kwa kila mtu somehow yuko busy na maisha. Kwa hiyo lazima mkutane na mtu ambaye mtakutana katikati. Kwamba tunaweza Wakarunge, mtu akakushauri ukaelewa, na wewe ukamshauri akaelewa, mkakutana Katikati.
Okay, lakini
sio kila siku mkutane upande wako.
Katika uhalisia wa kuanzisha uhusiano, uko mtaani wao wanasema mahusiano, ila BAKITA tunasema uhusiano. Yaani uongo, kwa sababu sawa tunakutana, unakutana na mimi shughuli zangu ni za kawaida. Lakini nilivyojitambulisha, yani ni kama unaongea na afisa wa TRA au mfanyakazi wa benki fulani, au mfanyakazi wa serikali, yani na niko vizuri.
hata pozi zako Na hata marafiki unawataja, na majina hadi ya mawaziri unakuwa umeweka kichwani yani.
na hata marafiki Hata naweza nikapokea simu nikajiitisha tu, mko Dodoma?
Mko Dodoma?
Mnakuaga Dodoma sana.
Okay. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kila mnachokifanya mnajenga msingi. Sasa pata picha, msingi mlioujenga ni based kwenye uongo. Ina maana huyu mtu inabidi act kama akimwoa huyo binti au kama huyo binti akiolewa, inabidi aendelee kuigiza hivyo hivyo kwenye haya maisha yao ya ndoa, hivyo hivyo mpaka mwisho. Ehe. Sasa ndio maana unakuta watu wameoana miezi miwili ndoa imevunjika. Kwa nini? Kwa sababu labda msingi wao ulikuwa kwenye uongo. Labda kijana alijipresent ana pesa, alijipresent ana uwezo, lakini unaenda kuishi na kijana unakutana na matokeo tofauti. Umeona eh? Wanasema hivi, wanasema love is blind but marriage is an eye opener. Kwa maana ya kwamba mapenzi ni upofu, lakini ndoa itakufungua macho. Kule hakuna kufeki tena. Yaani Messi, wewe kama ulikuwa kama hauoshagi vyombo utajulikana. Utandiki kitanda utajulikana. Sijui viatu vyako, yani kule ndo kwenyewe sasa. Utajua ukiingia kwenye ndoa.
Kwa zile simu
Kwa hiyo ndio maana katika misingi muhimu sana ya kutengeneza uhusiano ni lazima ijengwe kwenye ukweli, kwenye uhalisia wa maisha yako.
Lakini binti anaweza akakuelewa bila kumwongopea.
Hapo nataka kusema.
Exactly.
Tena kwa mfano yule binti huko Sengerema, unajua mtu amekaa, kuna mambo ya status. Yaani hakuna mtu ambaye angetamani uhusiano ndio umfanye azidi kudidimia kuwa chini kwenye maisha. Kila mtu anatamani uhusiano ukija basi kuwe na auheni. Kwa hiyo kwa mfano kule mkoani mimi nimefika ni mwanajeshi, najua kabisa na sisi watu tunaambiana mishahara wanapokea hadi katikati ya mwezi hawa. Unajua kabisa hali yangu itakuwa nzuri. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kumkubalia yule kijana. Unaona kabisa kuna uwezekano wa binti kuelewa kama huyu mtu maisha yake ni ya chini kuliko hata yangu, akaingia kwenye huo uhusiano. Haupo maisha ya sasa.
Inawezekana.
Yaani mtu hata simu anampigia kwa vocha yake. Au yule kijana anamuomba nitumie 5,000 niunge, nitumie buku niunge message to chat.
Sasa hapo inategemea na inategemea na moyo wa mtu, lakini inategemea na uamuzi binafsi. Na huyu mtu ana malengo gani, anataka kufikia wapi. Ndio maana ni lazima ujue namna ya kuchagua mtu sahihi kwako. Ni inaanzia pale, kwa sababu kuna watu pesa so, yani mimi kukupa 5,000 so issue. Takupa tu mradi tuongee, mimi simekupenda bwana. Umeona? Lakini kuna watu ambaye malengo yake ni tofauti. Yeye anataka ahudumiwe. Na kama tunavyojua wanaume mnatakiwa mtuhudumie.
Ndio. Lakini muda huo si mambo hayajakaa vizuri na nishakupenda. Yaani nakupataje bila fix?
Bila fix.
Wakati mwingine si bora kwanza nikupate, alafu hayo mambo mengine tutajua baadaye. Yaani ila kwanza nivuke mto.
Kwa hiyo swala ni kwamba unataka ku make a first impression, si ndivyo?
Ndio, hicho tunachokisema.
Kwamba udanganye kwa ku make a first impression Alafu mpate huyo binti.
kabisa.
Alafu utaendelea kufanya hivyo au ndo basi?
Nitamweleza ukweli sasa.
Kwanza nikupate.
No, hapana, hapana, hiyo ndivyo. Ni lazima uanze na ukweli, binti akukubali kwa hali yako
Utakuwa unakataliwa kila siku wewe na
Sasa kwa ukweli utampataje? Kwa dunia sasa hivi.
Unampata. Yaani unampata.
Utampata ambaye humtaki.
Dunia, kwani dunia sasa hivi ikoje?
Unayemtaka yaani bila kumwongopea hautompata.
Umpati. Utampata ambaye humtaki.
Unampata. Basi ukiona umpati, ujue unamtaka ambaye sio level zako.
Ambaye sio level zako.
Sasa ndio umempenda.
Yes. Sio level zako.
Sasa moyo, yani moyo na level ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo Mercy, wewe kuna mkaka unaweza ukamdanganya. Uka fake life ili akupende.
Kwa sababu moyo umempenda, sio level zangu.
Lakini je, kumbuka nikuulize swali, anampenda Mercy Halisi au anampenda Messi wa wakati ule.
Hapo ni picha linapoanza.
Umeona?
Yaani hapo
Ndio
Picha la
kwanza
maana nasema kwamba ni lazima ujue kwamba
kutisha.
ndio
kila kitu unachokifanya unapoanzisha uhusiano unajenga msingi. Ukijenga msingi kwa uongo, this thing will finally crumble. Lazima hichi kitu kitaenda mahali ule uongo utakuja kubumburuka, alafu mtu atakuona kwa uhalisia. Sasa sio yule ambaye yeye aliingia naye kwenye uhusiano.
Asante sana. 0763809770 ndio nambari yako, unaweza kushiriki na sisi hapa ukatueleza jamani, uhusiano bila uongo, kujiamini katika uhusiano inawezekana?
Inawezekana.
Dari anasema inawezekana. Ngoja tutaona message. Timu inawezekana jamani, mko wapi? Timu isiyowezekana iko mko wapi? Mbona hatuwaoni?
Inawezekana.
Tuangalie kwanza ile picha alafu tuende kwa maoni mikoani.
ya kabisa.
Au sawa. Aha, tazama huyu mwamba huyu. Mwanamke mwenzetu lilimkuta jambo. Unaiona hapo ni dereva bodaboda. Unamwona mwamba anaichunga ng'ombe kule kule mbele. Sasa binti kafika eneo ambalo alielekezwa, akaambiwa mpe simu dereva bodaboda. Alivyompa akamwambia, bro, unaona mtu wa huko mbele anaichunga ng'ombe, huyo ndio mimi. Sasa unachotakiwa kufanya huyu binti, mzungushe mzungushe ili nikaoge niwe vizuri na niseme tu wa ng'ombe kuna vijana wananisaidia, ni nawamiliki. Kumbe ukute sio wake, kuna vijana wangu.
Kuna vijana wangu
Haya, hali kama hii hapa inakuwaje?
na binti kapendeza hivi, na kijana gani asiyemtaka binti kama
Binti lakini binti kama huyu kwa ambao huwa tunaambiwa picha unaona afu huelewi. Kwa sisi watu wa lugha ya picha hawezi kubali mchunga ng'ombe.
kabisa. Yaani tunajua.
Mchunga ng'ombe anaweza kumpata huyu binti dari?
Anaweza.
Asubutu. Huyu binti mmemwona vizuri?
Anaweza.
Mchunga ng'ombe?
Sasa hiyo inakuwa ni swali la mentali.
Alafu unajua ukichunga ng'ombe kuna harufu unaipata eh?
101.
Ni uhalisia kweli.
Unajua
Tuachie kazi yetu bwana.
Kweli kuna harufu fulani hivi unaipata.
Nimechunga ng'ombe najisikia vibaya. Nakumbuka ile harufu najisikia vibaya.
Huyu binti akaweza kuivumilia ile harufu?
anaweza. Anaweza. Yaani unajua moyo mwanamke ukimkubali mwanaume hata awe katika hali gani wanaishi.
Kumbe alikuwa hana haja ya kumwambia bodaboda amzungushe.
Wanaishi. Yaani mwanamke, yani kuna yani wanawake tunabeba bwana. Tunajua kubeba, yani tunabeba. Yani unaweza ukamwangalia mwanamke fulani yuko na mwanaume fulani ukajiuliza hivi ilikuwaje? Yaani hivi ilikuwaje?
Wanapatikana kwenye hapa karne hii.
Huyu jamaa alipiga saundi gani mpaka huyu mwanamke akamuelewa? Lakini moyo wa mwanamke uko na upendo. Yaani anaweza kabisa akamkubali huyo mchunga ng'ombe bila hata uongo, bila hata nini.
Yaani hao wanawake wanapatikana wapi?
Wapo hata hapa da wapo.
Subutu.
Labda sio wewe Messi, lakini wapo.
Lakini vijana mara nyingi wanakodi magari.
Wapo. Labda mtupe kodi.
Wanakodi yani anakodi.
Anakodi gari, anaweza akakodi hadi nguo, anakodi kiatu, anakodi
Yaani unajua
Sasa sijaelewa, labda utusaidie kwa sababu wewe umekuwa ukiwashauri mabinti masuala ya uhusiano na vitu kama hivyo.
kila kitu.
Binti kwa akili yake, yani hawezi kuelewa ukweli. Yani lazima upige fix ndo akae.
Sio lazima.
Sasa watu wanakuta vijana wanasema wewe yani vijana hadi wanaamini bila fix utoboi.
Yaani ukiona kijana anaenda kukodi gari ili amuimpress binti, kwanza kabisa atambue anafeli big time. Yaani anafeli big time kwa sababu huyu mtu ataishi maisha magumu sana kwenye ndoa.
Sio kama ndio inamfanya huyu kijana apambane, yani kwamba ili aje apate gari. Yaani nilikodi gari, kwa hiyo lazima kabla
Labda uniambie amekodi gari, alafu gari lake liko pale bandari analisubiri.
halipo. Ila ndio yani impe hamasa kwamba kumbe huyu binti anapenda gari.
Labda kama ni hivyo. Lakini kama hauna, ndo umeanza kazi, hauna gari, ndo umeanza maisha, alafu unataka kupresent kwamba wewe umeshafika somewhere kwenye maisha wakati hiyo hatua bado hujaifikia. Alafu unategemea huyu binti ndo uishi naye sasa. Katika yeye atakuja katika hatua ile ambayo umemuonyesha ya kuwa na gari. Umeona eh? Lakini who told you kwamba kumimpress mwanamke lazima uje na gari?
Mwanamke yani kati ya wewe ambaye unanitembeza juani na kunipandisha daladala.
Bwana kijana, nisikilize. Ishi uhalisia wako. Ishi kwenye level yako. Yaani hapo hapo ulipo utapata mtu wa aina yako. Ukiona unaenda kukodi gari, ukiona unaenda unakopa pesa ili umuhudumie mwanamke, ukiona unaingia gharama zisizo za msingi kumhudumia mwanamke, ujue huyo first of all sio wife material kwako. Wapo ambao wanaweza kumhudumia ila sio wewe.
Kwa hiyo hizo sio level zako, unaingia kwenye maji marefu, utazama.
Labda wewe una ndoto kubwa, lakini yani leo mambo hayajakaa sawa, lakini kesho yatatiki.
Unaweza ukawa, wanasema dream big start small. Pale unapoanzia padogo ni lazima unayeanza naye akuelewe kwamba Wakarungi huko level hii, tutaenda pamoja, tutadunduliza, eventually tutakuja kufika tunapotaka kwenda.
Haya si ndio yanasababisha mtu anapata ambaye sio wa level zake, ila akijipata anatafuta wa level yake.
Sio lazima, unajua sio lazima,
Ni dhambi kumpenda mtu ambaye sio level yako.
sio dhambi, sio dhambi, lakini unaendaje?
Sasa
Yaani unaendaje?
unaona dalili za kumkosa ni 90% ukienda kwa mguu.
Kwani utakufa ukimkosa?
Siwezi kuishi bila yeye.
0763 80 97 70.
Siwezi kuishi bila yeye kwa kweli.
Hamna, mwanaume anachotakiwa kuwa nacho ni maono, a vision.
Ni maono. Sasa kuna mabinti hawataki maono, yaani wao wanataka mkakati
Na ile
Maono lazima sisi tuyaone.
uliokamilika. Usituletee ramani, tupe jengo kamili.
Yes.
basi wanafeli. Wanafeli kwa sababu hamna kitu kama hicho.
Tuwasikilize. Tusikilize maoni ambayo tumezungumza nao, tutarejea hapa. Tunaanza mkoa gani? Tumeuliza kwa nini baadhi ya watu hawajiamini na hali zao za maisha wanapokuwa wanaanzisha uhusiano wa kimapenzi. Tumezungumza baadhi na wenzetu kutoka mikoa mbalimbali, wametuletea hapa. Tupate nafasi ya kuwasikia, afu tutakuja kusoma ujumbe wako ambao umetutumia 0763 80 97 70.
Mimi nafikiri ni kwa sababu tu wanakuwa wana hofu ya kumkosa yule ambaye wanataka, yaani yule ambaye anataka kuanza naye mahusiano, kwa sababu kila mtu anapoanza mahusiano na mtu anakuwa na matarajio. Sasa mtu akianza kufikiria kwamba yeye kutokana na hali yake jinsi ilivyo na matarajio yale ya mwenza wake, anaona kama hataweza kuyafikia au kuyakamilisha kwa wakati huo, kwa anaona tu bora aweze kuficha au kumdanganya ili waweze kuanza mahusiano. Taratibu taratibu anaweza akawa akamuelekeza kwamba hali yangu iko hivi iko hivi, lakini kama mtu atakubaliana nayo, ina maana wataendelea. Ina maana tunaposema kwenye kuendelea, wale watakuwa washaingia tayari kwenye mahusiano, washaanza mahusiano. Kwa hiyo ina maana mtu hata yale matarajio ambayo ameingia nayo anaweza akayatoa, kwa maana kwamba inawezekana kama ameona vitu vingine kupitia yule mtu, kwa akiyatoa yale matarajio anaweza sasa kumwangalia tabia zingine, labda kitabia, kifamilia au utendaji wake wa kazi.
Mimi nafikiri kinachotokea, kinachofanya watu wajione hivyo ni kutokana labda na namna ambavyo jamii inawachukulia watu huku nje. Yaani kuna mentality imejengeka kwamba unapotaka kuingia kwenye mahusiano lazima uwe na hali fulani ya maisha, na of course ni hali ya juu ya maisha. Sasa mtu anapokuwa hayuko katika hiyo standard inayotakiwa au inayosemwa au katika hali fulani ambayo ya kujiweza, basi inamfanya asijiamini katika eneo hilo. Kwa hiyo ni mtazamo ambao umejengwa na jamii na wanajamii wakaingia kwenye mfumo, tunaweza tukasema. Ambacho kinatakiwa kifanyike nafikiri ni kila mtu kukubaliana na hali yake, kila mtu kujikubali namna alivyo.
Inategemea na kama ni mwanamme yani anakuwa hajiamini kwa sababu anafikiri kwamba yule atakavyomwambia kama yeye hali yake labda sina kazi, sina uwezo wote, lakini mimi nimekupenda. Mwingine anakuwa hawezi, anajua kabisa kwamba mimi nikishamwambia hivi mwanamke, yule mwanamke hawezi kukubali. Kwa sababu anajua kabisa kama huyu anasema sasa hivi anaanza kunitangazia sasa hivi kwamba yeye hali yake hiyo hana chochote, maana yake kwamba mimi hatuweza kunihudumia. Na mimi mwanamke nategemea kwamba huyu nitakayeenda kuishi naye anataka kufanyeje kunihudumia, hata kama hana uwezo, lakini angalau afikie hali fulani ya kuweza kujitafutia mwenyewe. Lakini hana kazi yoyote, hana chochote, alafu bado anasema mimi nakupenda, tuishi pamoja. Sawa, tuishi pamoja, lakini je, wewe utakuwa na shughuli gani ambayo itatupatia sisi kipato humu ndani? Sasa tunakuwa mara nyingi wanawake hatujiamini kwa sababu tunajua sasa tunaenda kujibebesha mzigo, wakati mzigo ule ulitakiwa tusaidiane au yeye anisaidie mimi kama mke wake. Lakini wakati mwingine nao kwa upande wa mwanamke mwingine anakuwa hajiamini kwa sababu kuna wanaume wengine anasema kwamba mimi siwezi kumchukua mtu ambaye afanye shughuli nyingine yoyote. Anachotegemea kwamba kuchukua wewe mwanamke ambaye na wewe unafanya shughuli fulani na yeye anafanya shughuli fulani, mkikutana kile kipato kitakuwa cha pamoja na mtaenda kuendeleza maisha. Lakini wewe umekaa tu kama goalkeeper, kila kitu wewe unategemea basi mume wangu, mimi ndugu yangu yule hajaenda shule na mimi nategemea na mimi nitoe mchango kwa familia, lakini wewe hauna. Kila kitu nitakachokifanya hauna, nategemea tu mume ndo anipe. Lakini wakati huo na mume naye huko na ndugu zake anategemewa huko kwa ndugu zake. Kwa hivyo hapa inategemea jinsi gani wewe utakavyomchukulia mwenzio. Lakini mimi kwa rai yangu niwaambie tu wanawake wote kwamba ule wakati wa kutegemea kwamba mume atakufanyia kila kitu, ule wakati sasa hivi umepita. Lazima nyingi nimegundua utakuta ndoa nyingi zina tofautiana au mahusiano mengi yanatofautiana kwa sababu Kwamba wewe mwanamke unategemea sana kila kitu afanyeje akufanyie mwanamme, lakini wakati huo mwanamme na yeye ana ndugu zake. Lakini kama nitakuwa najitafutia kipato changu mwenyewe, maana yake kwamba mimi nina uwezo kusaidia ndugu zangu bila yeye kumbugudhi, na maisha yetu akaendelea, kwa sababu wewe tayari umpi ile moyo wa kwamba mimi sasa sijamsaidia leo sina, na mke wangu ameniomba, siku ya pili tena mimi sina, mke wangu ameniomba. Lakini wakati huo amekuomba ndugu zako kule umewasaidia, na mwanamke amejua kwamba kule ndugu zako mfanyaje, umewasaidia, lakini wewe unamwambia sina. Hicho ndio kinachopelekea mara nyingi utakuta ndoa au mahusiano yanavurugika.
Yaani tatizo kubwa linalotokea ni kwamba wanaume wameshaweka imani kwamba mwanamke hawezi kukukubali bila kuwa na kipato. Kwa hiyo mwanaume akimpenda mtu fulani hawezi kumwambia hali yake halisi kwa kuogopa anaweza akakataliwa. Na swala kama hilo linapelekea hata mahusiano hayawezi kudumu kwa sababu unamdanganya mwenzio, mwisho wa siku akija kujua ukweli mahusiano yanakuwa hayaendelei.
Hiyo tamaa.
Kutoka Mtwara, hayo ndio maoni yao na huo ndio mtazamo wao. Tulikuambia hapo tutakuwa tunaungana na wageni wetu kadri watakavyokuwa wanafika, na wewe nambari yako ni 0763809770. Umeshatutumia ujumbe hapa juu ya kujiamini katika kuanzisha uhusiano. Jamani, fiksi Wakarungi anaziita kachumbari na mayonnaise kidogo, zile zina umuhimu, na kama zina umuhimu zinakujaje kuharibu huku baadaye. Tayari tunaungana sasa hivi na
Geoffrey Mwamnyanyi, mwanasaikolojia. Sasa Mwamnyanyi, haya maswali yalikusubiri hapa, tulikuwa tunaendelea na Madam Irene, lakini utusaidie kufahamu akili ya saikolojia ya mwanaume inafanyaje kazi anapokuwa analiendea jambo lake, hasa kuanzisha uhusiano.
Kwanza nimesikia vitu vingi vikiwa vinaendelea na hata dada yangu hapa Irene alipokuwa anazungumza,
Ndio. Ndio.
tunashindwa kutofautisha nguvu ya watu wawili tofauti, wanaonekana kuwa ni kama wanafanana.
Ndio.
Kuna mwanaume na mtu wa kiume, hawa ni watu wawili wanatofautiana.
Mwanaume na mtu wa kiume. Okay.
Mtu wa kiume ni mtu mwenye jinsia ya kiume, lakini uwezo wake wa kupambanua mambo si mkubwa sana kiasi ambacho yeye mwenyewe kujimudu ni changamoto. Mwanaume ni mtu ambaye anaweza kujimudu, anaweza kutofautisha majukumu yake ya kuwa mume na kuwa baba, lakini vile vile anaweza kuyatawala mazingira yake. Kwa hiyo tunapoanza kuwazungumza kwa msingi wa swali lako, lazima kuwe kuna mipaka ya hayo maeneo mawili. Huyu ambaye tumekuwa amekuwa anajadiliwa hapa au mengi ambayo amekuwa anajadiliwa kwa wale ambao hawajiamini, hawana hiyo sifa ya kuwa wanaume, wana sifa tu ya kuwa watu wa kiume. Mwanaume lazima kila anachokifanya aamini kwamba kimetoka kwenye chanzo cha kwake yeye mwenyewe. Huyo ni mwanaume. Mwanaume huwa anahakikisha anachokifanya kina nguvu ya usalama kwenye utendaji wa namna anavyokifanya. Huyo ni mwanaume. Yaani nitakapokifanya hiki kwa Messi, nitakapokifanya hiki kwa Irene, nitakapokifanya hiki kwa Karungi, usalama wangu na wale ambao wananizunguka umekaaje? Ninawezaje kuthubutu kitu chenye uhatari kikao kina manufaa na sio kiwe kina changamoto? Huyu inakuwa ni sifa ya mwanaume, kwa sababu mtu yote ni mwanaume yote lazima atengeneze structure ya hitimisho la kile anachokifanya kwenye maisha yake. So chochote unachokifanya sasa hivi kama kinatengeneza structure ya uharibifu, maana yake nguvu ya kuona mbali hauna, na hiyo sifa ya kuwa mwanaume inafanyaje? Inakufa kwako. Kwa hiyo inawezekana biologically ni mtu wa kiume, lakini kuwa mwanaume ni uwezo wa kiakili. Naam.
Kwa hiyo ndo maana tunashuhudia wapo wanaume ambaye kama anaanzisha uhusiano anakuwa mkweli, hali yangu ni hii, lakini kuna ABCD. Kwa hiyo ukikataa, hata kama hawezi kuishi bila wewe, wewe kwenda.
Mwanaume haogopi hali. Mwanaume anazungumzia plani ya kuishi katika hali. Yaani mimi kama mwanaume siwezi nikaenda sehemu nikaanza kupretend kama nina ABCD wakati sina. Tafsiri yake ni kwamba mpaka hapo mimi kile kipengele cha kujimudu, ile self esteem sina. Umenielewa eh? Yaani nikienda kwako sio vinavyonizunguka ndo vinanifanya kuwa mwanaume, ila uwezo wangu wa ndani ndio unani qualify mimi kuwa mwanaume.
Kwa hiyo mimi ndio.
Kwa hiyo haijalishi ninacho au sina, Nikitokeza sehemu lazima identity yangu ijitambulishe kwamba mimi ni mwanaume. Ndio maana wewe hata kama una mali, una vitu vingi, ukija kwangu na kajumba kangu tu kana vyumba viwili na sebule, ukitaka kunifanyia fujo nakwambia wewe hapa nyumbani kwangu bwana, mimi ni mwanaume bwana, usilete mambo ya ajabu. Yaani kuna vitu lazima vikutengenezee mipaka yenye nguvu kiakili kwamba wewe ni mwanaume. Lakini mtu wa kiume anaweza akawa na vitu vyote unavyovitaka, lakini tu uwezo wa kuvitumia pia unamsumbua.
Kwa hiyo nguvu ya mwanaume haibebwi na anachokimiliki.
Hapana, inabebwa na misuli ya kiakili kwamba yeye ni mwanaume. Na ndio maana kwenye malezi, kwa mfano sasa hivi tunapata changamoto, hatutengenezi wanaume, tunatengeneza watu wa kiume. Zamani tulikuwa tunatengeneza wanaume, watu wanakwenda kwenye jando, sio? Ukienda kwenye jando unaenda kutengwa pembeni kabisa, mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu. Kule unafundishwa skills za kuishi, namna gani ambavyo mwanaume anapaswa kuwa, kujiamini, kuweza kujitawala, kuweza kuwa na uthubutu chanya, kutengeneza mpango wa kutengeneza maisha yako kwa maana ya destiny ya kizazi chako. Lakini vile vile kufanya kazi, bidii, nidhamu, heshima, vitu vyote unafanyaje? Unatengenezewa. Huyo ndio mwanaume. Lakini mtu wa kiume sasa hivi anazungumzia personality, ile hali yake ya muonekano. Nina gari, nimevaa vizuri, nimefanyaje? Kuna mtu amevaa kaptula, hana nguo nyingi, lakini anaweza kwenda kumapproach mwanamke ambaye anaona kabisa huyu nampenda, lakini nitamueleza uhalisia wangu. Mfano mzuri kwa ni wimbo wa Professor J kama mnaukumbuka.
Zalla Mentali. Ndio maana siku hizi hatukutani nao.
Ndio maana lilikuwa ni zali lile. Siku hizi halipo.
Sasa Zali ni kwa sababu no.
Madizali.
Viki mwenye umri wa miaka 22, mtoto wa pekee kwenye familia ya kitajiri.
Hayupo, hayupo.
Sasa hivi unamtoa.
Sasa shida kwenye ule wimbo haikuwa profesa amekwenda kwa yule mwanamke. Ni mwanamke ndo alikwenda kwa profesa, ndio maana likaitwa Zali.
Okay.
Lakini ujasiri wa kwamba profesa ni mwanaume alimpokea.
Okay.
Na ndio maana mwisho wa story ya ule wimbo wameishi maisha mazuri. Kwa sababu gani? Kama profesa angekuwa mtu wa kiume asingeweza kumpokea sababu angeogopa kwa hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hakuogopa hali aliyokuwa nayo, akabeba nguvu yake kwa mimi ni mwanaume kwenye misuli yake ya kiakili akaishi naye.
Sasa Mwamnyanyi, ukisema mwanaume sio vile vitu ambavyo vinaonekana ambavyo tunavyozungumza hapa, sijui awe na gari zuri na muonekano mzuri na nini, ni hiyo akili yake. Akili yake itaonekanaje? Huyu binti anaijuaje hiyo akili? Ametueleza dairi ni hapa kuna maswali ambayo utauliza kwenye kideti. Ndio yani yale majibu ndio yanipe kiasi kwamba nijue hiyo misuli ya akili yako.
Sasa hataki akili.
Mwanamke anapokuuliza maswali, sio mtu wa kike, mwanamke, maana upande wa pili pia kuna mtu wa kike na mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamke anapokuuliza maswali analenga kutaka kujua usalama wake.
Ndio.
Sio kitu kingine chochote kile. Yaani nikikaa na wewe Wakarungi sasa hivi ndio hauna kitu. Nikaa na wewe Mwamnyanyi sasa hivi hauna kitu. Unaona nini mbele ya safari? Mwanamke yeyote ambaye ana uwezo mkubwa, kwa maana ana sifa ya mwanamke, hata kama hauna kitu, lakini akiangalia structure yako na uwezo wako wa kuyafanya mambo, anaiona ikiwa clear kwamba yuko salama. Hana shida kuwa na wewe.
Kuna watu wana structure, vitendo hawana.
Sasa hiyo ukishaenda unagundua wakati anazungumza kwenye nguvu ya hisia.
Yaani watu ni wazee wa structure, yani mipango. Kuna mtu akija hapa watu ndo wana proposal, yani unampa millions of money alafu kumbe ni hamna, ni muongo.
Unapima. Lazima kupima tu, na kumpima mtu unaangalia kwenye utendaji wake. Aweza kuambia mimi bana nataka baada ya miaka 5 niwe na kitega uchumi sehemu fulani. Alafu asubuhi anaamka saa 5.
Si ndo hapo nilikuwa nasema nazungumza.
Umenielewa eh? Kwa hiyo ile tu kitendo cha kwamba huyu mtu anayetaka vitega uchumi baada ya muda 5, miaka 5, kuamka kwake ni saa 5, huyu anaweza kufanya kitu chochote kweli?
Atoboi.
Lakini uthubutu wa kusema unaendana na uthubutu wa kuthubutu.
Lakini ndio.
Sijui sentence kama umenielewa.
Sasa iweke vizuri.
Mimi nikisema leo nataka kwenda Morogoro, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sina nauli. Nitatoka hapa nitakwenda pale Ubungo, amini pale Magufuli Mbezi. Nitajaribu kila ninavyowezekana kuongea na watu, bana mimi bana nataka kwenda sehemu fulani, lakini nimekwama kwenye ABCD. Kwa hiyo uthubutu wangu unakwenda kwenye matendo, sio unabakia kwenye maelezo. Kwa hiyo mwanaume yoyote ukiona hapeleki uthubutu wake kwenye matendo, hata kama ana mpango mzuri, huyo sio mwanaume, ni mtu tu wa kiume.
Okay, kwa labda okay, na kwa upande wa wanawake kwa sababu umesema kuna mtoto wa kike na mwanamke.
Mtu wa kike.
Lakini mtu wa kike na mtu wa kike
Mtoto wa kike unazungumzia umri.
Na mwana.
na mwanamke. Lakini hebu tuwekane vizuri hapa. Tunafahamu kuna familia ambazo zimelea mabinti zao vizuri. Lakini binti anavyomleta kijana nyumbani, wazazi wanagundua huyu tayari kesha ya kanyaga ama kesha pigwa hapa. Lakini binti Hasikiki, haambiliki. Na msingi wa yale mahusiano ukija kuiangalia tu, kijana alimpiga fiksi huyu. Yaani hakuna ukweli wowote, huyu kijana anaigiza. Yaani maisha yake sio haya. Lakini unashangaa binti kaiva kaoza, wanaokuja wanasema ukweli na nini, hakuna.
Umeuliza swali ambalo linahitaji saa 3 kuelezewa.
Ndio.
Na unatakiwa uelezee ndani ya dakika 3.
Natakiwa nielezee ndani ya dakika 2 au 3.
Jaribu hivyo hivyo, wewe ndio mtaalamu wetu, hamna namna.
Kumlea mtu vizuri ni tofauti na kuwa na uwezo wa kupokea vitu vizuri.
Ndio.
Kumlea mtu vizuri ni uwezo wa wewe kumpatia kile ambacho anastahili kupata ili awe vile unavyofikiria anapaswa kuwa. Huko ndio kumlea mtu vizuri. Na ndio maana mtu binadamu anapaswa kulelewa anapozaliwa kwa miaka 20. Yaani mtoto wako unapaswa kumlea mtoto mmoja kwa miaka 20, kwa sababu anapofikia miaka 20 ndio anaenda kuanza ujana wa awali. Sasa kuna vitu vingi ndani yake wakati unamlea. Wakati unamlea, kama umemlea vizuri, kuna vitu sehemu za maamuzi za binadamu kwenye zile yale maeneo ya ED, ego na super ego. Eneo la ED ni eneo la pleasure, linabeba vitu vyote vya raha. Eneo la ego ni sehemu ya reality. Messi, ukifanya hivi kinatokea hiki, usipofanya hivi kinatokea hivi, inakueleza. Ukitaka kwenda kazini uwai mapema, amka saa 11. Lakini ukilala kitandani pale usingizie unasema ngoja niongeze angalau nusu saa ili nipumzike kidogo. Ni kweli umechoka, lakini tayari ego imekwambia ukiongeza nusu saa unapotea. Super ego inakwambia amka Messi, nenda kazini. Kwenye maamuzi, awe ni mwanamke au ni mwanaume, awe ni mtu wa kike au mtu wa kiume, kwa sababu hawa watu wa kike na watu wa kiume tayari ile sehemu ya super ego inakufa. Huwa wanashughulikia zaidi sehemu ya ED, sehemu ya pleasure, yani vitu vyao ni hisia, hisia, hisia. Ukiwa hujamjenga mwanao kwenye eneo la super ego kwenye maamuzi, anaangukia kwenye kundi ambalo umelisema. Kwa sababu yeye anashughulikia emotions, anashughulikia picture, anashughulikia imagination. Kwamba mimi nikiwa na huyu mwanaume hapa, kwa sababu ya huu muonekano wake mrefu sijui nini na nini, nikiwa na mimi nimekaa hapa namfikia kwenye bega hapa, tukiwa tunatembea vizuri tunaonekana vizuri. Umenielewa eh?
Tunaenda Mlimani City.
Kwa hiyo anaangalia watu watakavyomtazama, sio yeye atakavyoishi.
Okay.
Wazazi kwa sababu wanatumia super ego wameshaona mengi, wanaona picha ya mbele juu ya huyo mtu ambaye ameletwa.
Kwa hiyo Mwamnyanyi unatuambia kwamba kwa hiyo wanaume wanajua hawa wanadili na imagination. Kwa hiyo wanaona huyu si ana gari na maana tutakuwa tuko kwenye foleni.
Wanawake wanazungumzia.
Wanawake yani wanakuwa ana imagine tutakuwa kwenye foleni, hawajui gari limepatikanaje.
Kwa sababu sehemu kubwa ya wanawake ni sawa sana na watu ambao wanataka kufanikiwa.
Okay.
Huwa wana ma role models, sio? Wanapenda kuishi maisha ya utayari wa role model. Yaani atafuti mchakato wa huyu ambaye ni role model wake amepitia wapi mpaka amefikia hapo. Yeye anataka kuishi vile ambavyo tayari role model amefanyaje? Amekuwa. Kwa hiyo anakimbia gharama ya kulipa kwenye safari ya role model wake, anataka kuishi mafanikio au hitimisho la kile ambacho amekipenda kwa role model wake. Kwa hiyo ukimwambia role model wako huyu bwana alikuwa anaamka saa 10 anasoma, yeye hataki, anataka mimi nataka kuwa profesa. Uprofesa upatikani kwenye njia ya kuamka saa 10 na saa 1 asubuhi. Kuna watu wameamka saa 9 walikuwa wanafanyaje? Wanasoma. Huyu alikuwa anafanya biashara, anaweza kuchukua kwenda kutafuta mabarafu, anaenda kuuza. Lakini mabarafu alikuwa anaweka saa 7 usiku ili asubuhi afanyaje? Ayabebe. Wewe unataka kulala saa 1 alafu ufanikiwe. Haviendi namna hiyo. So hata kwenye mahusiano mtu, ngoja niseme sentence unanielewa kwa kifupi. Mwanamke na mwanaume huwa wanawajua kwamba huyu ni mume au huyu ni mke hata kabla hajafanikiwa.
Yaani hata kabla hajafanikiwa.
Kabla hamjafanikiwa unajua huyu ni mke, huyu ni mume.
Naomba nisome ujumbe. Naomba nisome ujumbe. Naona Dairi amepata wa kumpigilia nyundo mwenzie.
Ameguna hali kikubwa ile. Unawaletea watu binti wanamwangalia, huyu ndo anataka kumuoa.
Ni kweli.
Umepigwa.
Asante.
Utasikia kuna mama fulani, tutoke nje pembeni kidogo.
Tujadili kidogo.
Ni kweli.
Anaitwa Kabidi Nyerere kutoka Morogoro Mahenge. Anasema jamani, kuhusu mahusiano ya siku hizi mambo yamebadilika sana. Ni tofauti na zamani. Mabinti wengi siku hizi wanaanzia kupenda kwanza vitu, cheo cha mtu anayemhitaji kuliko kumpenda yeye. Kwa hiyo vijana wanajikuta wakidanganya ili wakubaliwe. Naweza kusema kati ya watu 100 utapata 10 tu wa kukubali na bila wewe kumdanganya. Na watakieni siku njema hapo studio. Asante, wasalimia Morogoro. Huyu anasema kwenye mahusiano bila uongo huwezi kumpata unayetamani. Ila unayempenda huwezi kusema, anasema huwezi kusema uongo wowote kwa sababu mtaoana na kuishi kwenye uhalisia. Hapo ndipo kusalitiana kutaanza.
Kama maisha yatakuwa ndivyo sivyo. Anaitwa Richard kutoka Tanga. Asante. Anaitwa Max, anapatikana Tabora Igunga. Mimi na swali katika uhusiano. Mimi na mpenzi wangu miaka 2 sasa hatujaoana. Baada tu ya kubeba ujauzito amekuwa mkali, mgomvi, hadi hanitaki tena. Je, ujauzito unaweza kuvunja uhusiano? Au utajibiwa hapo baadaye. Mtamjibu Dairi na experience.
Dairi
Dairi ni utamjibu. Mvumilie jamani kidogo wifi yetu. Miezi 9 sio mingi.
Mama Kija jamani, mvumilie.
Mvumilie tu. Na bado hajakuamsha saa 9 usiku anataka kunusa na nini? Anataka kunusa harufu ya nini?
Wanaishi tu.
Wanaishi tu ila ana ujauzito sasa hataki hata yeye kumuona.
Atamwamsha usiku, anamwambia atafute bisi, asikie tu ile
Bado saa 9 usiku hajatamani kwenda kuvua samaki.
Huyo ni mtu wa kiume tumeshaambiwa.
kacha.
Anasema lazima mwanamke umdanganye ndio akubali, bila hivyo hawezi kukubali. Haya majibu umeyapata hapa. Anasema mahusiano bila uongo ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ni Jakaya, napatikana Tunduma Songwe. Majibu umeyapata. Anasema uhusiano jamani, mbona timu uongo inazidi hivi? Yaani timu kweli wapo hapo. Anasema uhusiano bila uongo sio rahisi sana kwa sababu dunia ya sasa imejaa uhitaji wa kupita kiasi. Kifupi, mahitaji ya mwanamke yanafanana. Yaani mpenzi wa waziri na mpenzi wa bodaboda mahitaji yao yanafanana. Hapo unaweza kupata picha, huyo bodaboda itamlazimu tu atumie uongo. Hajasema anaitwa nani. Anaitwa Stewart kutoka Mwanza. Anasema kiukweli sasa hivi kumpata msichana mzuri, nafsi yako inayompenda bila kuwa na kitu chochote cha kumshawishi aisee, utakaa sana. Haya. Anaitwa Malia kutoka Musoma, anasema uongo ni mbaya, jambo hilo la udanganyifu linawezekana, lakini hatima yake ndoa kusambaratika tu, wa kweli tu, Mungu atakuwa na sisi. Nicholas anasema kwa kifupi, mimi sina haja ya kuficha uhalisia wa maisha yangu kwa kuwa naamini ukweli utaniweka huru sana. Wehe, anasema ukitaka kukubali na mimi haya, ukiona sio level yako basi ukwende, wewe hujampata mtu wa kuishi bila yeye. Tumalizie maoni kwanza, turejee hapa.
Tumalizie maoni afu turejee. Au wamjibu mara moja swala la mjamzito.
Wamjibu yupi? Yule mjamzito.
Irene, karibu.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni wa kike.
No, usijali.
No, ni mabadiliko ya mwili, ya mabadiliko ambayo yani mimba mwanamke anapopata mimba kuna nani hormones zinavurugikiwa mwilini. Kwa hiyo ana react, yani kuna namna ana react, lakini kama si mpenzi wake huyu, ina maana before alikuwa hakuwa hivyo, ndio maana huyu anashtuka, kwa nini amekuwa hivi baada ya ujauzito? Maanake hao ni mabadiliko ambayo yanakuja na mimba. Kwa hiyo kama sasa kama amemsikiza mwanasaikolojia vizuri, anabidi atoke kundi la kuwa mtu wa kiume
Kwa hiyo mvumilie. Awe mwanaume.
Awe mwanaume.
awe mwanaume, aje kwenye nguvu ya kuweza kuvumilia na kuelewa kwamba hiki ni kipindi cha nini, cha mpito. Huyu mwanamke akijifungua atarudi tu kwenye hali yake ya kawaida.
Asante. Asante.
Lakini huu ni muda pia wa kudekezwa jamani, wanawake tunautumiaga vizuri sana.
Saa 9 usiku naomba bisi.
Ndio manake nikusumbue kidogo. Yaani wewe mimi nahangaika na tumbo, wewe umelala tu.
Mimi mtoto anageuka wewe umelala.
Nihangaike, lazima nikuhangaishe kidogo. Sometimes huwa sio hata hormone au nini. Sometimes mtu anafanya tu ili tu aone how far can you go for me.
Kwa hiyo asiogope. Kuna siku atamwamsha atamwambia koa kama Harmonize.
Asiogope.
Ndio utajua hujui.
Tupate maoni. Tupate maoni ya wenzetu ambao wamezungumza nao waandishi wetu huko mikoani.
Moja kati ya changamoto ambayo inafanya watu wasijiamini katika maisha yao ni kwamba wasijiamini katika mahusiano yao, si ndio? Unajua mahusiano ya sasa hivi yanaangalia una kitu gani. Kitu ulichokuwa nacho ndio kitakuwa ni hatima ya mahusiano yako. Ndio maana unaona kwamba watu wengi sasa hivi wanapokuwa wanamfuata mtu kwa ajili ya kuzungumza naye mahusiano, swali la kwanza kabisa litakuwa ni unashughulika na nini? Yaani kwamba unachoshughulika nacho ndicho kitakachokubeba katika mahusiano yako, ndicho kitakachokuheshimisha katika mahusiano yako. Ukisema ni mwalimu, ina maana binti anajua kabisa hapa kuna pesa. Ukisema wewe bwana ni mtu wa masuala ya kilimo, ni afisa ugani, anajua hapa kuna pesa. Ukisema ni mwandishi wa habari, anajua kabisa hapa pia na mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo kama huna shughuli yoyote ambayo inakushughulisha, sasa hivi kumpata mtu ambaye utaingia naye kwenye mahusiano kwamba yawe imara, aisee ni kipengele. Kwa hiyo kama huna shughuli yoyote ya kufanya, swala la mahusiano wewe achana nalo. Kwa sababu unajua mnapokuwa kwenye mahusiano, wasichana au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, kuna wakati anakutana na wenzake, wanakuwa ni ile hali ya kuhadisiana, kusimuliana. Kwa hiyo simulizi ambazo mwenzako anakuwa anazipata kwa wenzake, Kwamba labda mwenzangu mimi ananifanyia hiki, nikihitaji kitu hiki ananipa, alafu wa kwako wewe anakuwa ni kwamba tia maji tia maji. Yaani ueleweke Jumatatu, ueleweke Ijumaa, ueleweke Januari, ueleweke Disemba. Yaani wewe upo upo tu kwamba mahusiano kama haya ni lazima yatakuwa na changamoto za mawazo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anakuomba kitu alafu anakwambia yani hata hiki umeshindwa kunipa. Yaani of course kinaweza kuwa ni kidogo, kwamba hata hiki umeshindwa kunipa ni kidogo, lakini kwa wakati huo sasa hali yako wewe hairuhusu kuwa hata hicho kidogo.
Changamoto kubwa inayotokea hapo hadi watu wanashindwa kujiamini na hayo mahusiano mapya au wanapoanzisha mahusiano, kuna vitu vingi sana ndani yake, lakini mimi nitasema vichache. Unajua, kwa dunia leo watu wengi wanapenda kufeki maisha na kukopi maisha. Unaona, anataka aone kwamba fulani anaishi vile, basi yeye anataka akopi ile lifestyle ya kule aihamishie kwake. Kwa hiyo unakuta anaacha kuishi uhalisia wake, anaanza kuishi maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kitendo hicho lazima yani mtu asiwe, yani hawezi kujiamini kabisa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Unaona? Alafu pia sasa hivi kuna ile hali ya matamanio, yani unakuta mwanaume hataki kuwa na mpenzi labda mmoja, anataka kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Pia the same imeenda hadi kwa watoto wa kike, kwa maana ya wanawake pia na wenyewe wameingia huko, unakuta anataka kuwa na wanaume zaidi ya mmoja. Unaona, hapo katikati lazima mahusiano yawe na changamoto kubwa sana.
Shukran sana wenzetu kutoka Tanga kwa mchango wenu huo ambao mmeutoa hapa. Muda wetu nao sio rafiki, kama tutasoma ujumbe basi ni wa watu wachache sana. Anaitwa Machimu Singa kutoka Manzese, anasema mahusiano ni kujiamini tu. Unapomwamini mume wako utajua tu mtaishije. Ehe, majukumu ya mwanaume yanajulikana. Asante. Anasema kwa jina anaitwa Selemani Msafi, maoni yake unavyoishi na mwanamke tujifunze kuweka mipaka. Kumekucha, tunawekewa tena mipaka.
Asante.
Haya, dakika zimebaki chache.
Irene, tuambizane sasa athari ya kuanzisha uhusiano kwa msingi wa uongo na pengine watu wakafanikiwa kwenda katika ndoa ama tu katika kuanzisha, athari na madhara yake.
Athari na madhara yake ni ndoa kuvunjika, uhusiano huo kuvunjika. Very simple, wala hakuna nani. Ni kwa sababu unapoanzisha kitu kwa kusema uongo, na maana itabidi uishi kwacho hata kama sio uhalisia wako. Yaani itabidi uishi kwacho, umaintain hiyo hiyo pace ulioanza nayo ambayo sio uhalisia wako, uende nayo mpaka mwisho. Sijajua huyu binti au kaka mtaishi naye muda gani kwenye ndoa. Ya Mungu ni mengi, mmoja anaweza akadrop hapo na nini, lakini kama mtaishi miaka 20, 50, 100, basi vile vile unavyoanza ndio hivyo hivyo uende mpaka mwisho.
Kwa kama nimemwongopea mimi askari jeshi, lazima niamke niende zamu.
Kwa hiyo athari lazima lazima.
Nitaenda kozi miezi 4.
Sasa huo ni uongo ambao yani ni rahisi sana, ichukue hata nani. Ndio maana rate za ndoa kuvunjika zinaongezeka pia kwa sababu ya hiyo ishu ya watu kuto kujiamini na kusema uongo wakati wanaanzisha mahusiano.
Okay.
Unapoanzisha mahusiano kwa uongo, ule uhusiano umebebwa na dhana ya uongo. Yaani hakuna uhalisia pale. Base ni uongo. Kwa hiyo kama ni uongo, ina maana mmoja ata-act. Ndio maana unakuta sasa kijana anapambana, anaanza kukopa, anakuwa na madeni, anakuwa na nini, mpaka anakopa kwenye hivi vidude vya mitandao siku hizi hadi vinatumia message watu wa karibu. Fulani fulani anadaiwa. Kwa nini? Kwa sababu aliingia kwa dhana ya uongo. Unajua ni vizuri ukasema ukweli. Kipato changu mimi kwa mwezi ni hiki.
Hapo kwenye ukweli.
Umeona? Afu nyie hamsemaji ukweli.
Yaani sasa huyu mimi siwezi kuishi bila yeye. Na nikisema tu ukweli kaondoka.
Sema tu, sema uhalisia kwamba kipato changu mimi ni hiki. Na kama unajijua kabisa kama kipato chako labda mwanamke atakuwa juu, wewe utakuwa chini, muone namna gani ya kuweza kuunganisha, kwa sababu fedha haimaanishi chochote. Haimaanishi kwamba yani kuwa mimi kuwa na fedha nyingi kuliko mwanaume haimaanishi kwamba wewe you are not a man, yani kwamba wewe wanaume wako unapungua. Wanaume wako unabaki pale pale. Fedha inatakiwa itusaidie sisi kurahisisha maisha yetu kwenda mbele. Hiyo ndo mindset ambayo mnatakiwa kuwa nayo mkiwa kwenye mahusiano, kwamba fedha tunaweka mezani itusaidie kuratibu maisha yetu.
Na hata nyie mabinti mtuelewe basi kwamba bila mambo hayajakaa sawa tueleweni.
Kwa hiyo athari za kusema uongo wakati unaanzisha mahusiano ni hayo mahusiano hayatadumu, na yakidumu basi yatakuwa na misuguano mingi sana, yatakuwa na magomvi mengi yasiyoisha, kwa sababu yani kichwani huyu mtu hawezi kutofautisha. Sasa kama alianza na uongo, upi ni ukweli anaoniambia? Yani kama alianza na uongo, Kila kitu takacho akigundua, kila kitu atakachokuwa unasema anajiuliza kama alianza na uongo.
Opinion.
Je, hiki anachoniambia ni kweli?
Asante.
Umeona?
Asante. Dakika moja Mwamnyanyi, tumebakiza dakika moja.
Kwanza wazo la kuanzisha mahusiano kwa uongo hauwi uhusiano. Inakuwa ni filamu tu, na wakati itaenda itaisha, na maandishi yatapita, mtajua nani alicheza, nani alikuwa ni mhusika mkuu, nani ambaye alikuwa sio. Watu wasichanganye neno lenye kuhusiana ni flowing ya pande hizi mbili zikutane katikati, sio moja iende sehemu nyingine.
Okay.
Shida kubwa ya watu wengi wa kiume wanafikiria kushawishi, sio kupendwa na kupenda. Yaani kama unaweza kushawishi kwa sababu ya external factors, ndio utahangaika, utachukua mavazi ya jeshi, utachukua nini, utachukua nini. Lakini kama utakuwa ni una lengo la dhamira ni kutengeneza uhusiano, lazima useme ukweli, kwa sababu maana ya kuhusiana pia ni kusaidiana kwenye udhaifu ili kuweza kutoana hapo kupeleka kwenye nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wasifikirie material, wafikirie dhamira ndani huku. Ninyi mnaona nini katika nguvu yenu? Ndio maana huwa anapenda kuambia watu sababu inayounganisha watu kwa mara ya kwanza ina nguvu ya kufanya waendelee kuwa pamoja au waachane.
Ah, okay.
Sababu inayounganisha watu kwa mara ya kwanza ina nguvu ya kufanya waendelee kuwa pamoja au waachane.
Sababu inaunganisha watu kwa mara ya kwanza. Okay. Ah, okay.
So wewe kama ulifikiria sababu, unaona kama huyu anasema amepata ujauzito ABC, sijajua umri wake.
Ndio.
Tungejua umri wake tungepata pia picha nyingine kwa nini anafanya hivi vitu vya namna hiyo. Lakini katika umri wa kufanya makosa ile miaka 20 mpaka 32 huwa hayo yanatokea. Kwa sababu yeye dhamira yake ilikuwa ni muonekano. Sasa hivi amekuta huyu ni mjamzito, kila alichokuwa anakitafuta kwenye structure ya mwili wake hakioni tena. Mwingine kama mlifikiria mnaingia kwenye uhusiano kwa sababu ya fedha, mkafikiria mnaingia SACCOS, mmechemsha. Ujue kuna sehemu ya fedha
Ndio maana wazazi huwa wazingatii muonekano. Wakiona tu maturity, huyu mume, huyu mke.
wazazi wanaangalia usalama kwa sababu wao hata kama wewe umeolewa kwa huyo mwanaume au wewe umeoa kwa huyo mwanamke, wanachotafuta daima ni uhai wa mtoto wao.
Ah, okay.
Yaani hicho tu, asikudanganye mtu.
Hawataki tu.
Ishini mnavyoishi, mle mle nini mle nini, mtoto wao atakuwa salama. Kwa sababu kinachomuumiza mzazi kwa mtoto aliyeozeshwa, yani kama mimi ni mzazi nimeozesha mtoto au mtoto wangu ameoa, naangalia mwendelezo wa maisha yake ukoje.
Ah, okay. Ah, okay.
Sitakiwi kuwaingilia, lakini at least yule na uhakika kwamba yuko salama.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Haya, muda wetu umetuishia hapo, tunaweka nukta hapo, maana la sivyo tutakuwa kuna watangazaji na nini na wala muda
Tukubali.
Na wasemaji
na wasemaje. Shukrani sana Irene, tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Nashukuru.
Shukrani sana Mwamunyaji, tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Ndio.
Shukrani na wewe ulitutumia maoni yako. Pole kwa wewe ambaye hatujasoma. Jaribu tena wiki ijayo tunaweza tukapata nafasi ya kusoma. Jibu tumelipata hapa. Kwa hiyo utachagua wewe kuwa mtu wa kiume au kuwa mtu
wa kiume au mwanaume.
Au mwanaume wa kike au mwanamke.
au mimi ni Meryl Simbaya mwanamke. Wewe.
Nami ni David Wakarungi, sifanyi kazi Benki Kuu. Natangaza tu.
Tunahitimisha hivyo. Hii ni Hello Weekend, tunawapenda sana.